Mlima kine. Mlima. Habari ya shughuli. Lakini
Hii ni panel tumepaka rangi kwa ajili ya kuja kuwekea Gongo oye! Jamani, mimi ni injinia ambaye nasimamia mradi wa maji kutoka kwenye Bonde la Ziwa Victoria. Chanzo chetu cha maji kiko pale, kuna kisima ambacho kilichimbwa pale ambacho ndio kitakuwa kina supply, kinasambaza maji kwenye vituo vyetu vya kuchotea maji. Kama tunavyoona, hii ni nyumba ambayo ni nyumba ya mlinzi. Pale kwenye kisima tunafunga pampu. Pia hii ni structure ambayo tutaweka sola. Kama mnavyoona kuna vidude vinne juu na vidude vinne chini. Kwa hiyo tutaweka sola 8 ambazo zile sola zinaisaidia ile pump kutoa maji na kupandisha kupeleka kule kwenye matenki. Pale mnara tulipofikia ndio mnara ambao utabeba matenki ya lita 5,000. Kwa hiyo hiki kisima chetu ndio kitakuwa kina supply maji kutoka hapa kupeleka kwenye matenki kwa usaidizi wa sola. Na hiyo ni nyumba kwa ajili ya mlinzi, ingawa bado haijakamilika, tuko kwenye ujenzi. Kwa bado tunaendelea na ujenzi. Ile ni nyumba ambayo mlinzi atakuwa anakaa kwa ajili ya kulinda sola na pump. Pia tutakuwa tuna vituo kwa ajili ya kuchotea maji. Kwa hiyo maji yakishafika kwenye tenki yanasambazwa kutoka kwenye tenki kwenda kwenye vituo ambavyo vitakuwa vinachotea maji. Kwa hiyo tunaendelea na ujenzi wa mradi. Tuna kama baada ya siku 14, 15 mradi wetu utakuwa umekamilika na maji yatakuwa yanatoka.
Nataka nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kuja hapa leo. Mimi kwa upande wangu moyo wangu umejaa sana na furaha. Umejaa na furaha kwa sababu nilikuwa naifahamu sana shida yenu. Shida yenu hii nililetewa kwa muda mrefu sana na mheshimiwa diwani, akanipata mwenyekiti wetu wa serikali, na bado akaja katibu wenu wa chama. Tunao mradi mkubwa wa maji wa kutokea nadhani ni Lumea mpaka kuelekea mpaka Nyeunge, lakini ule mradi haujapitia, umepitia kule. Kwa hiyo kijiji hiki kilikuwa kimetengwa kabisa. Tumeelewana ndugu zangu? Tuidegereka, tukiilemejaga, tukiisaishaga. Sasa baada ya hayo nikagundua ya kwamba hapa mmetengwa. Mwanamke mwenzenu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama anayependa sana watu wake, na waziri wetu wa maji Aweso, Juma Aweso, ambaye ni kijana mchapakazi anayewapenda Watanzania, nikamuomba atuombee kwa rais angalau tupate visima tusambaze kwenye jimbo lote hili. Tukapewa visima vingi vikapelekwa sehemu mbalimbali ya jimbo, lakini hakikuwepo kisima cha Kanyasonga hata hiki cha kimoja. Kisima kimoja kilikuwa kinapita nyumbani, kiko mbele ya nyumba yangu. Niwaeleze sasa kisima hiki kilikujaje hapa. Kisima kimoja kilikuwa mbele ya nyumba yangu kabisa. Wale ambao mmeshafika nyumbani kwangu mnapafahamu, si ndio? Nyumbani kwangu pale huwa hakuna maji. Natumia maji ya kununua. Kwa hiyo nikienda pale nyumbani huwa nachukua tu baiskeli wanisombea nini maji. Watu hao wa bonde la Ziwa Victoria wakasema, Mheshimiwa Mbunge, tukuwekee kisima wapi? Nyumbani. Nikasema hapana, siwezi kuchimba kisima hapa wakati kuna mradi mwingine mkubwa wa maji unakuja. Nikazungumza na mheshimiwa diwani, nikamwambia mheshimiwa diwani, hiki kisima nakihamisha nyumbani kwangu na kipeleka Kanyasonga. Kwa hiki kisima kilikuwa ni cha nyumbani kwangu, kilikuwa kinachimbwa mbele ya nyumba yangu, ambako mpaka ninavyoongea na hivi sisi hatuna maji bado. Lakini nikasema hapana, mimi peke yangu kuwa na maji lakini Kanyasonga hakuna maji hainisaidii lolote. Mimi naweza kanunua maji sawa, lakini akina mama hapa hawezi kununua nini maji.
Na wako akina mama wengine wanaliwa mpaka na mamba wakiwa wameenda kuteka maji wapi? Ziwani. Nikasema sio sawa. Nikaongea na diwani, nikaongea na mwenyekiti wetu hapa wa serikali, nikasema kisima kipelekwe Kanyasonge. Nikaongea na watu wa bonde. Nikamwambia kisima msikichimbe kwangu, kichimbeni Kanyasonge. Kawasiliana na diwani, akawasiliana na nyinyi, mkatoa eneo, mkatoa ushirikiano. Leo hii tunapozungumza mradi unatekelezeka. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Inawezekana hamjawahi kumuona huyu mama uso kwa uso, si ndio? Inawezekana hamuujui vizuri moyo wake, si ndio? Wengine wanamuona tu kwenye picha, amevaa ushungi, lakini ni mwanamke kama nyinyi. Mioyo yenu mlionao nyinyi ya kupenda watu, na yeye ana moyo wa hivyo hivyo. Maana akina mama mna sifa ya kupenda watu, si ndio? Kwa hiyo na yeye yuko hivyo hivyo kama nyinyi. Kwa hiyo akasema wapelekeni wakina mama hawa kisima. Kwa hiyo kisima hiki kimechimbwa, sasa tunaelekea kwenye kumaliza.
Asante baba, tunashukuru
Tarehe ngapi maji yanaanza kutoka?
Tarehe 20 maji yatakuwa yanatoka.
Tarehe 20 mnaanza kupata maji. Piga makofi kwa Mama Samia. Sasa naomba nitumie nafasi hii kuzungumza na wanabuchosa wote. Waelewe ya kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi iko kwenye kazi moja tu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi. Buchosa mnaiona ilivyo. Buchosa ya leo na ya zamani zinafanana?
Hapana.
Tuseme ukweli vijana, Buchosa ya leo na ya zamani zinafanana? Buchosa imebadilika kabisa. Tuna miradi ya maji ya bilioni 15 kwenye jimbo hili. Kuna Bupandwa bilioni 6, kuna Kafunzo bilioni 3.3, kuna Bugoro bilioni 2.2, kuna Kazunzu bilioni 1.6, Maisome kule kisiwani Maisome tuna mradi mkubwa wa maji. Mama Samia Suluhu Hassan amesema hataki mama wa Buchosa ahangaike kuteka maji. Anapoonaga zile picha za watu, matangazo ya watu wameliwa na mamba, roho inamuuma sana. Akasema anataka kuweka historia kwenye jimbo hili kusiwe na tatizo la maji kabisa.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.